Mtazamaji, hizi ni update kutokea mahakamani ambapo kesi aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake leo Julai 22 mwaka 2021, shahidi wa pili Newman Jason mwenye umri wa miaka 17 ameendelea kutoa ushahidi wake mahakamani ambapo kesi hiyo ilihairishwa mnamo Julai 20 mwaka 2021 kutokana na Jason kuhudhuria swala ya Idi siku ya Jumatano wiki hii. Kilichojiri mahakamani hii leo ni hatimaye shahidi wa pili katika kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha na uporaji wa fedha zaidi ya shilingi milioni 3,159,000 inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya mwenye umri wa miaka 34 na wenzake wawili Norman Jason mwenye umri wa miaka 17 ameelezea mahakama kuwa Sabaya alimuonesha bastola diwani wa kata ya Sombetini Bakari Msangi na kumwambia aache kiherehere cha kuwasaidia magaidi. Jason alisema hayo wakati akiongozwa na mwendesha mashitaka mkuu wa serikali Tumaini Kweka katika mahakama ya mkoa wa Arusha mbele ya hakimu mfawidhi Odira Amoro katika kesi inayomkabili Sabaya na wenzake wawili Sylvester Nyengu na Daniel Mbura. Alisema kuwa kabla ya kunyoshewa bastola, Msangi alipigwa kipigo kizito kutoka kwa walinzi wa Sabaya na kuwekwa chini ya ulinzi huku hali ya diwani huyo ikiwa mbaya, na alimuomba kiongozi huyo kumsamehe kwa makosa aliyoyafanya ya kuja dukani hapo wakati yeye akiwepo. Alisema baada ya kipigo kizito alichokipata Msangi alimshika diwani huyo na alimueleza Sabaya kuwa mke wake na mtoto wake wanaumwa sana, hivyo aliomba kutomuua kwa kumpiga risasi. Shahidi Jasin alisema baada ya hapo Sabaya aliwaamrisha walinzi wake kumfunga pingu ya mkononi Msangi na mtu mwingine Abu Mansur aliyepata kipigo kizito kutoka kwa walinzi wake. Alisema baada ya kupigwa na kuwekwa chini ya ulinzi wakiwa yeye, Msangi, Abu Mansur, mjomba wake Hajirini Saad Ali na mdada waliamrishwa kutoka nje ya duka. Wakati huo tayari mauzo ya fedha ya shilingi milioni 2,769,000 na mauzo ya siku hiyo na nyaraka za duka zilichukuliwa na walinzi wa kiongozi huyo aliyemtambua mahakamani hapo kwa kwenda kumshika bega pale alipotakiwa kufanya hivyo na mwendesha mashtaka wa serikali kuwa ni mshtakiwa wa kwanza hadi watatu wote aliwatambua kwa kuwa walikuwa dukani siku ya tukio. Shahidi alisema Sabaya ambaye dukani siku hiyo ya uvamizi alikuwa akiitwa kiongozi General alikuwa na mshtakiwa wa pili ambaye ndiye aliyempa simu ampigie mama yake ili afunge geti na mshtakiwa wa tatu aliyekaa kwenye gari moja wakati wanapelekwa polisi. Mbali na Sabaya, watuhumiwa wengine katika kesi hiyo ni pamoja na Nyengu na Mbura, ambapo inadaiwa kuwa Februari 9 mwaka huu mtaa wa Bondeni jijini Arusha, wote kwa pamoja wakiwa na silaha walifanikiwa kumpora Bakari Msangi shilingi 390,000 na simu mbili, na kabla ya uporaji walimpiga ngumi, mateke, makofi ya kichwa na kumtishia kwa silaha na kutoweka kusikojulikana. Shitaka la pili linalowakabili Sabaya na wenzake ni kuwa mnamo Februari 9 mwaka huu walipora kaunta ya duka hilo la Mohamed Saad kiasi cha fedha cha shilingi milioni 2,769,000 fedha taslim, na kabla ya uporaji walimpiga Jason ngumi, mateke, makofi na kumtishia kwa silaha na kiasi hicho cha fedha kutokomea kusikojulikana. Shitaka la tatu la unyang'anyi la kutumia silaha lililokuwa likiwakabili Sabaya, Nyengu na Mbura, wote wanadaiwa kuwa Februari 9 mwaka huu mtaa wa Bondeni jijini Arusha wakiwa na silaha walimpora simu moja ya mkononi aina ya Tecno na fedha Ramadhan Rashidi, na kabla ya kufanya uhalifu huo waliwalaza chini watu wote waliokuwa katika duka hilo na kuwapiga kwa ngumi, mateke na makofi, na wakiwalazimisha kumuonyesha mmiliki wa duka hilo Mohamed Saad, na walitoweka na fedha pamoja na mali. Kesi hiyo inaendelea jijini Arusha ambapo shahidi wa pili atahojiwa na mawakili wa upande wa utetezi kiongozwa na wakili Moses Mahuna na Duncan Ola anayemtetea Sabaya. Mshtakiwa wa pili Nyengu anayetetewa na wakili Edmund Ngemelana, Justin na Fridolin Bwemela wanamtetea mshtakiwa watatu.